Kwa majina naitwa Michael Simon Mwamwembe, diwani wa kata ya Kiwira. Awali ya yote ni shukuru sana, niwashukuru ninyi ambao mwaka jana tulilia pamoja kwenye msiba wa maparachichi. Mwaka jana soko lilikuwa baya kiukweli, lakini niliona ulikuwa kipaumbele, ulikuwa mmekuja kusaidia kusikiliza, mlitusaidia kupaza sauti. Nafikiri sauti imesikika vizuri. Sasa baada ya mwaka jana wakulima kulia sana, soko kuwa baya, wanunuzi kukimbia, mwaka huu serikali ilisikia, nafikiri pia waziri wa kilimo alilisemea vizuri na wadau mbalimbali na walilisemea vizuri ikiwemo na ninyi. Mwaka huu soko limekuja vizuri, soko limekuwa huru kabisa, wananchi wanafurahia kile ambacho wanakipata, lakini katikati ya hiki kuna sintofahamu ndogo kidogo ambayo inaendelea. Ni kama serikali na zaidi halmashauri yangu ni kama ili swala kama ilikasirika kile kitu kutokea, sasa imekizila. Soko limekuwa holela, lakini uholela wake sasa limekuwa soko huru, lakini soko holela. Soko huru kwa kweli, lakini bado ni holela. Kiasi cha kwamba serikali bado ina nafasi pamoja na uhuru huu ambao watu walikuwa na udimandi, lakini ina nafasi ya kuendelea kuwasimamia wananchi wake. Kwa mfano mdogo, safari hii kuna wajanja wajanja kwenye mizani, kitu ambacho mwananchi wa kawaida huku Rayman hajui chochote. Kwa hiyo kuna usimamizi mbovu hizi mizani, lakini pia kuna namna ambavyo wanaziseti mizani zinaanzia kusoma nyuma. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida huyu hajui chochote. Kwa hiyo mwananchi anaibiwa kupitia kitengo hako kadogo. Lakini vile vile kuna namna uchumaji. Uchumaji pia umekuwa so rasmi sana. Wa siku hizi makampuni yamekuwa ni mengi, na makampuni zaidi ya 10 hapa. Of course yanapambana kupata matunda, lakini uchumaji wake umekuwa tofauti. Uchumaji umekuwa tofauti gani? Tofauti na mwaka jana. Mwaka jana au sehemu zingine zote au yale makampuni ambayo yako proper huwa yanawaajiri wachumaji alafu wanawalipa. Lakini safari hii imekuwa ni tofauti. Makampuni mengi yanakuja na tray, yanashusha pale kwenye center zao. Kila mwananchi mwenye maparachichi au ambaye anahisi anaweza akafanya biashara ya ulanguzi huwa anaenda anachukua tray alafu anaenda kuzichuma. Sasa hiyo pia imepelekea kuwepo na uwizi mwingi sana wa parachichi. Watu sasa wanalala mashambani. Kwamba kila mmoja anachukua tray, anakwenda kuzichukua. Kwa hiyo mtu akiona kuna shamba la mtu parachichi ziko vizuri, anaweza akachukua tray mbili tatu akachuma na akaenda kuuza. Kwa hiyo pia ni changamoto ya pili. Lakini vile vile nilikuwa na si tu na niwaombe serikali kwamba pamoja na yote yaliyotokea mwaka huu wananchi wanafurahia, lakini wanapaswa bado kuendelea kuwasimamia wananchi wao. Hawa bado ni wananchi wao, wanapigwa sana na hawa wanunuzi, na zaidi kuna hawa kuna ndugu zetu watukati hawa, hao ndio wanasumbua vile vile. Kwa hiyo pia kuna upande wa bei, mkulima na wanakubaliana tofauti na vile bei ambazo zilikuwa kuna bei elekezi ya kiserikali, lakini sasa hivi ni mkulima pamoja na dalali ndio wanakubaliana na maliza mambo. Lakini vile vile kuna changamoto nyingine, kuna baadhi ya makampuni yanachuma parachichi alafu yote mtini, alafu baadaye wanaanza kuzichagua, wanazichambua, alafu zingine wanasema reject. Lakini hiyo reject hawezi kuiacha, mwisho wa siku anakwambia tu compensate kwa hela ndogo, lakini yeye bado anaenda kuuza bei ile ile kubwa. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, nilikuwa naiomba tu serikali sana, pamoja na kusikiliza kilio cha wananchi cha mwaka jana. Of course mwaka huu wananchi wako huru kuuza matunda yao, lakini tunaomba bado usimamizi wao unahitajika kwenye soko hili. Usimamizi wao bado ni wa muhimu sana sana sana. Mwaka huu of course watu wanapiga hela. Yaani wanapiga hela. Wanapiga hela vizuri na mzunguko umekuwa mkubwa sana kwenye jamii yetu. Lakini pia vile vile tumeona pia imeajiri watu wengi sana. Kwa hiyo sasa tunaona faida nyingine. Mwaka jana makampuni yalikuwa machache kwa wameondoka, mwaka huu wameachia makampuni vijana zaidi ya dada zetu wengi sana. Naweza kwa idadi ya 500, watu 1000 wako mashambani wananunua parachichi. Kwa hiyo of course mzunguko umekuwa mkubwa na watu kiukweli wanapiga pesa, watu wanapiga hela. Tunaomba tu usimamizi ule msimamizi mzuri vile vile ili watu waendelee kunufaika zaidi ya hiki ambacho wanakipata.